Ni swali ambalo kila mmoja miongoni mwetu anapaswa ajiulize. Mpaka lini utaendelea kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mpaka lini utaendelea kufuata matamanio yako ndio ambayo yanakuongoza katika maisha yako? Mpaka lini utaendelea kuishi katika dhulma? Maswali haya ndugu zangu Waislamu ni muhimu kila mmoja miongoni mwetu aweze kujiuliza. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwauliza viumbe waliokuwa bora kuliko sisi katika zama zilizokuwa bora kuliko zama zetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawauliza Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, alam ya'ni lilladhina amanu, hivi haikufika wakati kwa wale ambao wameamini, an takhsha qulubuhum lidhikrillah, nyoyo zao zinyenyekee katika kumtaja na kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, haukufika wakati huo? Wama nazala minal haq, na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyateremsha katika haki. Ndugu zangu, aya hii Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema ilipoteremka ilikuwa ni sawasawa na radi iliyoteremka kwa masahaba, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaridhika na ibada zote ambazo wanazifanya mpaka anateremsha aya inayouliza, je, haijafika wakati kwenu nyinyi Waislamu nyoyo zenu zikawa ni zenye kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na hawa wanaulizwa ndugu zangu ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas anasema ni aya ambayo iliteremka mwaka wa 13 tangu Qur'ani ilipoanza kushuka, na ni aya ambayo iliwafanya masahaba wote wainamie chini. Ndugu zangu, aya hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliiteremsha katika kipindi hicho iliwabadilisha kabisa maisha ya baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sahaba Al-Fudail ibn Ayyad, huyu alikuwa na udhaifu, ameingia katika Uislamu lakini alikuwa ni mkata njia, mwizi. Na aya hii ilipoteremka ilimkuta katika shughuli zake za wizi, lakini iliposomwa Fudail ibn Ayyad akasema hapana, bala ya Rab qad ana al-awan, bala ya Rab qad ana al-awan, bala ewe Mola wangu, umeshafika wakati wa nyoyo zetu kunyenyekea kwako. Na Fudail akaachana kabisa na maswala ya wizi na ujambazi aliokuwa akiufanya, na akawa ni mtu ambaye anashinda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hatimaye amekuwa ni mmoja miongoni mwa wanachuoni wakubwa na mazahidina wakubwa katika historia ya Uislamu. Kilichombadilisha ilikuwa ni aya hii ambayo ilishuka kwa masahaba katika zama zile. Ndugu zangu Waislamu, sahaba mwingine ni Handhala ibn Rabia. Ilipoteremka aya hii, Handhala alijifungia kwake kwa muda mrefu, na siku moja Abu Bakar alipomtembelea akamkuta Handhala ni mwenye kulia. Akamuuliza, malaka ya Handhala? Qal nafaqa Handhala ya Aba Bakar. Handhala Kumbe ni mnafiki ewe Abubakar. Abubakar akamuuliza akamwambia, neno zito unalozungumza ni unafiki gani ambao umeufanya? Akamwambia, nakunu inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tunapokuwa tupo mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yudhakiruna binnari wal janna, anatukumbusha kuhusiana na moto na pepo. Kaanna rai ain, kama vile tunauona moto na kama vile tunaiona pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha raja'na ila al-azwaji wad-dai'a nasina kathiran, lakini tukitoka kwake tukirudi nyumbani kwa wake zetu na shughuli zetu tunasahau yote ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatukumbusha. Abu Bakar akasema, hiyo hali inayokutokea hata mimi inanitokea hivyo hivyo. Sasa hebu twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupe fatwa kwamba hii hali ikoje. Je, tumeingia sisi wawili katika unafiki? Wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipoona akasema, ma laka ya Handhala, ewe Handhala una nini? Maanake amebadilika. Qala nafaka Handhala ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, Handhala amekuwa mnafiki. Nakunu indaka tudhakiruna binnari wal janna kaanna ra'ya ain, tunapokuwa kwako unatupa mawaidha ya moto na pepo kama vile tunaona moto na pepo mbele yako. Raja'na afasna alazwaj wadhai'a, lakini tukirudi tunaishi tunacheza na wake zetu na tunaingia katika biashara zetu. Wanasina kathiran, na tunasahau yale ambayo unatueleza. Qal faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, lau tadumuna ala alhali allati takununa biha min indi lasafahatkum almalaika fi majalisikum, lau kama mtakuwa katika hali ambayo mnakuwa nayo mnapokuwa mbele yangu wakati mimi nazungumza na nyinyi, hali ya unyenyekevu, ya khushu', ya heshima, kama mtadumu naye katika maisha yenu yote, basi malaika wangekuwa wanawapa mikono barabarani kutokana na uchamungu mkubwa mliokuwa nao. Wa ala furshikum, mpaka vitandani kwenu. Walakini ya Handhala saa wa saa, saa wa saa. Lakini Handhala, elewa kwamba kila kitu kina muda wake. Mnapokuwa kwangu mnakuwa mpo serious, mnasikiliza, mnaogopa, mnanyenyekea. Mnaporudi makwenu, zile ni sehemu za kukaa mtu akastarehe akafurahi. Handhala akapata fatwa na Abu Bakar akapata fatwa nini maana ya khushu'. Lakini kilichowabadilisha ilikuwa ni aya hii. Wenyewe wakaelewa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawataka wawe serious muda wote, kwamba mtu asifanye jambo lolote zaidi ya kuwa ni mnyenyekevu tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, ni aya ambayo imewauliza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini inaniuliza mimi na wewe, je, haujafika wakati wa nyoyo zetu zikamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu yangu Muislamu, mpaka lini utazinduka? Alama zote ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekuonyesha ni alama za kukuzindua, kututoa katika mghafala mzito ambao tulionao. Bado hatuelewi. Mwisho wa nguvu zetu ndugu zangu Waislamu ni udhaifu. Mwisho wa afya zetu ni maradhi. Mwisho wa mali zetu ni kurithiwa. Mwisho wa makazi yetu ni makaburini. Mwisho wa uhai wetu ni umauti. Hii ndio safari ya mwanadamu. Ewe ndugu yangu Muislamu ambayo bado unaendelea kuwa katika dhulma, ni lini moyo wako utamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala? Ewe ndugu yangu Muislamu ambaye umezama katika uchafu wa zina, ni lini utajitoa na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala? Ewe ndugu yangu ambaye umezama katika wimbi la ulevi, ni lini utajitoa ukamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala? Je, haujafika wakati moyo wako ukaingiwa na khushu' na unyenyekevu ukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ewe mwanamke ambaye unatembea bila mavazi ya stara, ni lini moyo wako utarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ewe mwanamke ambaye unamfanyia khiana mume wako, Ni lini moyo wako utarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ewe ndugu ambaye umewadhulumu ndugu zako katika mirathi, ni lini moyo wako utarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ewe ndugu ambaye umekata mahusiano na undugu wa nasaba na ndugu zako, ni lini moyo wako utarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, haijafika wakati nyoyo zetu zikarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu? Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi ya Sa'd ibn Sa'd as-Sa'idi anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atani Jibrilu alayhi salam faqal, alinijia Jibrilu alayhi salam akaniambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi unavyotaka lakini mwisho wako utakufa. Wahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, mpende yoyote unayemtaka lakini mwisho wake utaachana naye. Wa'mal ma shi'ta, nafanya unachotaka, fa innaka mujzi bih, lazima utalipwa kwa yale ulikuwa ukiyafanya. Thumma qal, kisha akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, sharaful mu'min qiyamuhu bil-layl, utukufu wa Muislamu ni kusimama kuswali usiku, wa izzuhu istighna'u 'anil nas, na utukufu wake ni kuachana na yaliyopo katika mikono ya watu. Ndugu zangu Waislamu, lini tutazinduka kwa muda wa kurudi kwa Allah umewadia? Ewe ndugu yangu ambaye unaishi katika madhambi, muda wa dunia ni muda mfupi sana ukilinganisha na maisha ya kaburini na maisha ya akhera. Tuzinduke na turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunyenyekea kwake. Ndugu zangu Waislamu, hadi lini tutaendelea kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika biashara zetu, katika maisha yetu, katika kazi zetu? Ni lini nyoyo zetu zitalainika kwa kuleta taa na maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Alam yani lilladhina amanu, je, haujafika wakati kwa wale walioamini, an takhsha qulubuhum, nyoyo zao zinyenyekee, lidhikrillahi, kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama nazala min alhaq, na katika yale yaliyoteremka katika haki. Ndugu zangu Waislamu, maisha yetu hapa duniani ni maisha ya kupita, ni maisha mafupi sana, na maisha ya barzakh ya kaburini ni maisha marefu sana. Je, tunangoja mpaka tuingizwe ndani ya mwanandani halafu ndiyo tushtuke? Bado tuko hai, bado tuna rasilimali ya uhai. Hii ndio fursa ya kuweza kubadilika na kujikurubisha na kujisogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukijisahau na tukiingia kwenye mughafala, ndugu zangu Waislamu, tutakuja kuzinduka wakati ambao itakuwa ni too late, hakuna mabadiliko tena. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an siku ambayo tutafikwa na umauti. Allah anasema hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka itakapofikia siku hiyo mmoja wenu mauti. Qala rabbi irji'uni, atamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu nirejeshe, la'alli a'mal salihan fima tarakt, huenda nikafanya mambo mazuri ambayo nimeacha sikuyafanya wakati nikiwa niko hai. Kalla, Mwenyezi Mungu atasema kamwe, innaha kalimatun huwa qailuha, haya ni maneno tu wanabwabwaja anayazungumza. Wa min waraihim yaumaidhin barzakhun ila yaumin yub'athun, lakini huyu atakuwa katika kaburi mpaka siku ya kufufuliwa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza, qala kam labithtum fil ardi adada sinin, hivi mliishi miaka mingapi ardhini mpaka mkajisahau kiasi hicho, hamkuweza kukumbuka kwamba kuna siku moja mtakuja kusimama katika kisimamo hichi. Kam labithtum fil ardi adada sinin, mmeishi miaka mingapi? Qalu labithna yawman au ba'da yawm, tutasema tumeishi siku moja au nusu siku. Fasalil adin, hebu waulizeni wenye kuhesabu kama tuko sawa sawa.
Mwenyezi Mungu atatuambia kwa kutudhihaki, qala in labithtum illa qalilan, kumbe hamkukaa ardhini isipokuwa muda mdogo sana, nusu siku au siku moja. Lau annakum kuntum ta'lamun, lau mngekuwa mnajua kwamba maisha yenu ya ardhini ni mafupi, msingeyapa umuhimu mkubwa. Kisha Mwenyezi Mungu anaendelea kusema, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi nyinyi mlidhania kwamba sisi tumewaumbeni mchezo mchezo, mkae muishi mstarehe? Afahasibtum annana khalaqnakum abatha, mlidhania tumewaombeni bure. Wa annakum ilaina la turjaun, na kwamba kwetu hamtarejeshwa. Ndugu zangu, haya ni maswali ambayo tutakuja kuulizwa wakati huu hatuna uhai na hakuna fursa tena, lakini fursa tunayo hivi sasa hivi ya kufanya nyoyo zetu zirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumnyenyekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, ameacha milango yake wazi kwa kusema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema wewe Muhammad, kuwaambia wale waja wangu ambao wamefanya fujo, wamefanya madhambi, wamefanya maasia katika nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira na mwingi wa msamaha. Ndugu zangu Waislamu, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulainishe nyoyo zetu, tunyenyekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuacha maasi, tutubu tauba za kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku ndugu zangu, tunawasindikiza ndugu zetu makaburini, tunaona alama za wazi wazi za safari ya mwisho ya kila mwanadamu, lakini nyoyo zetu zinaingiwa na mughafala, tunaendelea katika maasiya kama vile tuna ahadi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumbe maisha yetu ni sawasawa na nusu siku au siku moja.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.